Building.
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 Building. Party. Building bana. Taka fanya nini party?
Building.
With a building.
Oh, I do.
Building.
Okay.
Nafanya nini bana? Nakuwa elewi elewi.
Okay.
Building. Welcome back. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukavisacrifice for 10 millions, lakini your energy, your life you can sacrifice for 10 millions, okay? Alright, tumerudi. Na as I told you kwamba tutapaa kutoka Tanzania mpaka Rwanda, si ndio eh?
Mm.
Kwenda kupiga story na Bwiza. By the way, sio mara ya kwanza kupiga naye story eh?
Yeah.
Itakuwa ni kama mara ya pili au ya tatu. Hello.
Hi, hello, how are you?
Are you okay?
Yeah, I'm good.
It's not.
Niko poa.
Yeah.
That's good. Karibu.
Asante.
Hey, can you speak Swahili? Much, much of Swahili or a little bit?
Kidogo, I can try. But and that, not that really, not that much.
Okay, people, just a little thing. People love to know, what do you do? Where are you coming from? So that we can kick off with the interview.
My name is Bwiza Emerance. Those are my real names, and also known as Bwiza as my stage name. And yeah, all the way from Kigali, Rwanda. And I'm a musician.
How is music in Rwanda, by the way?
It is good. We are elevated, you know.
Heavy, easy? Heavy or easy?
Yeah. Sorry?
How is music in Rwanda? Heavy, easy, hard?
It is, I can't say that it is that much easier, but it is also easy. It is not that big, like that hard.
I know a few artists from Rwanda who are doing really great outside Rwanda. I want to know why we have few of you guys.
Mm-hmm.
I believe you have so many talents, but what is stopping many artists from Rwanda to kick off in other countries and do good?
Yeah. I don't know really, but maybe I can guess like some few reasons.
Okay.
But on my side, I mostly,
Can you squeeze a little bit back so that we can get a full image of?
Yes.
okay, like this.
Yeah. Yeah.
Yeah, like that. Okay, go on.
Okay, I was trying to say that most of us, we don't like to use other languages, like other international languages. So maybe I think that is the only barrier, because we are talented, we have a lot of talents here, but I'm pretty sure that you guys, you have to get ready of us because we are coming so hard.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh.
Okay.
Yeah.
Let's talk about you.
Mm-hmm.
What inspires you to write?
Sometimes it is my stories, my friends' stories, or the situation I'm like seeing in our, or in my society.
Mm-hmm. Does it has to be real, or you can just come up with something from your dream or just a thought and you're like, this will be good, then write about it?
Yeah. Sometimes it is real.
Okay.
Yeah, sometimes it is real.
Okay.
Mm.
Any plans to come to Tanzania? Maybe any plans to have collabos with our artists?
I'm planning to be in Tanzania like in summer,
Yeah.
Okay.
if nothing changes.
Mm-hmm.
I really hope that I will come to Tanzania, you know.
Mm-hmm.
And about the collabos, I don't know, but I wish that I could have like some collabos from different artists because I have my favorite from there. So maybe someday I'll do it.
Okay.
Okay. Name me 3 favorite artists that you love from Tanzania. 3 of them.
Harmonize, Zuchu, and Diamond Platnumz.
Oh, nice.
Those are
Harmonize.
Great,
my top
Okay.
great choices.
three.
Let's talk about your current project. I think it has like 5 days or 10 days.
Mm.
5 days. Yeah, 5 days.
Five days, right? Let's talk about it.
Yeah.
What's the story behind?
I dedicate it to my someone I love. It is called To You, and yeah, it is a love story.
Oh.
What's the name of the song?
To you, to him, I mean, but the song is To You.
To You.
Yeah, it is to you and to you too.
It can be to me, it's okay. It can be to me, it's okay. I receive it.
You know, you can.
Why did you decide to write a song about specifically the person you love? It's like a real story for you. You understand?
Yeah, it is a real story.
Why? Because I don't, not to put some negative vibes on it, but what if it ends? What do we do with the song?
No, it will not end in tears, darling. It will not.
Okay.
And the reason why behind that story is because I'm loving him so much in these days.
Hey.
Yeah.
Yeah.
You are too in love.
Let's be in love, guys. Let's
I'm too in
You are
be in love.
love.
Let's be in love.
inspiring me.
I want to love somebody.
I want to be in love too.
And you guys, you have to be in love too, because having someone that you love, it's really, really amazing thing.
Okay, we are going to play the song, so introduce the song to the people.
Okay, ladies and gentlemen, this is To You from Bwiza, all the way from Kigali, Rwanda. Hope you're going to enjoy it.
Sawa, tunakwenda kuicheki hii To You. I think imekuwa dedicated kwangu pia. Then sawa, tumerudi bana. Na mwendo ni ule ule, niko na Vivian. Vivian Solomon Mbise is here around.
Oya, unawachanganya watu wewe. Mimi naitwa Janet Solomon Mbise. Jane.
AK
Kido.
Vivian.
Kido.
AK Vivian.
Wewe unajua watu wengine tuna majina mawili mawili kwa sababu ya familia zetu. Unapewa jina la kurithi na unapewa jina lako. So mimi jina langu la kurithi ni Janet. Alafu jina langu ni Vivian.
Sawa.
Yeah.
Tuna topic ya Chemba. I think umekutana nayo. Lakini kabla ya kwenda kwenye topic ya Chemba, kuna swala la dondoo ambalo jana tulikuachia. Jana si ilikuwa Jumatano, eh? Swala la dondoo lilikuwa rahisi sana.
Yeah.
Pita kule kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kuna swali tulikuachia, lakini kuna swala leo pia una nafasi ya kulijibu. So pita kule, drop your comment, tuambie, eh? Kwenye ile swali ambalo linauliza leo. Leta kitu basi hicho. Director, vipi? Drop your comment tuambie. Swali lilikuwa kwanza linauliza, ataja jina la mpira ambao unatumika kwenye michuano AFCON 2024. Jina la mpira unaitwaje? Ni Poku. Sawa? Lakini bado nafasi ya kupatia kosa letu la leo kama unavyoona pale lilivyoandikwa, eh? Depends na una pronounce vipi. Waliopatia ni Hosea_Magasa, John Belela, official_Mutra_Msanuaji. Drop your comment kwa swali letu la leo, tuambie Mbwana Ali Samatta amewahi kutoa tuzo gani ya soka ya CAF? Bwana Samatta jana alifika hatua akaomba sabu bana. Amechoka. Captain ya timu ya taifa. Choka.
Anatumika.
Anatumika eh?
Anatumika sana.
Anatumika in different angles.
Different ways.
Sawa, kesho ni Ijumaa, mimi nitakupa majibu ya hili swali ambalo tumekuuliza tarehe na siku kama leo. Ama ni gani? Si ni fresh eh?
Yeah.
Hem, tuambie wewe, unahisi mapenzi na pesa, pesa ina umuhimu kwenye mapenzi au mapenzi yanaweza kaenda bila pesa? Wewe umechagua engo gani? So far mimi na Kido hapa tunazo hoja za kudadavua. Kido, unasimama kwenye upande gani?
Be.
Eti B.
Umeongea kama mjadala. Umeongea tuko kwenye mjadala.
Nimependa ulivyoipokea ni B.
Be.
Unaonekana una busara.
Sababu najua unatafuta kuniua hapo.
Vivian, unaonekana una busara.
Mimi nina busara obvious.
Yeah, okay.
Mimi si mke mwema. Hello. Okay.
Hello.
Mimi okay. Sijui jinsi ya kuelezea hii. Mimi mapenzi ni mapenzi na pesa ni pesa.
Of course mapenzi ni mapenzi, pesa ni pesa.
Lakini pesa inahitajika kwenye mapenzi. You get it? Yaani sio kitu ambacho nakiprioritize, sio kitu ambacho nakipa kipaumbele.
I don't get it.
Lakini kiwepo. Kiwepo.
Sikia. Sikia. You are to choose one side. You are supposed to choose one side. It's either pesa lazima au muhimu au sio muhimu.
Ananiamulia sasa.
Choose one side. Muhimu sio muhimu.
Pesa ni muhimu.
Kwa lazima iwepo kwenye mapenzi.
Lazima iwepo. Lakini sio kitu ambacho tunatakiwa tuishi eti tukiangalia kwamba pesa. No, because ukiangalia like pesa pesa, mapenzi hamna tena hapo.
Unaweza ukadate a very broke guy.
I've dated broke guys.
Right now. Sasa ulikuwa mdogo, ulikuwa bado huja.
I can't say my boyfriend is rich. You understand? Siwezi kusema boyfriend wangu mimi he's rich. Because kuna siku anaamka hana hata 100.
But he's not that broke.
What about that day?
But he's not that broke. Yaani hapa I'm saying very broke one.
That's the Ngoja nikwambie, nimekwambia hivi.
Yaani hawezi kuafford hata vitu vyake.
Nisikize basi, using'ang'anize mfumo wako. I've dated broke guys
And you are dating a broke guy.
because he's not rich. Yes, sio kama
But he's not That broke. I'm talking about that broke guy ambaye akiamka asubuhi.
Unataka broke ya namna gani?
Yaani broke ambaye hawezi hata ikifika muda wa kulipa hela ya maji hawezi. Yaani anakupigia wewe simu, hana.
Kwa sababu hana na tunapendana.
Ndio.
It's okay.
Hey.
Why not? It's okay. Ngoja nikwambie Modo, kuna vitu ambavyo tunaweza tukaongea hapa kwenye TV kufurahishana na nini na nini, but in real life when you love somebody, either ana kitu au hana kitu, moyo wako tayari umeshapenda. And upendo ni matendo, upendo unatoa. Umenielewa?
Kwa hiyo unasimama wapi?
Upendo is nasimama wapi kuhusiana na nini tena kaka?
Pesa au sio pesa? Unajua wewe maelezo yako yanaonyesha kwamba you don't care about money.
Yes, I don't care about money.
Lakini statement yako mwanzo you care about money. Sasa wewe umesimama wapi?
Okay. Pesa huwezi kuiavoid, ndo ninachojaribu kukuambia, you can't avoid money. Popote pale you can't avoid money. Hela ipo, yani it must be there. Lakini sio kwamba ndo tunatakiwa tuishi kwamba eti mimi siwezi kudate na Modo kwa sababu najua Modo sasa hivi bado hana hela, kwa hiyo siwezi kudate naye kwa sababu hana cha kunipa. No. Ndio maana mimi nafanya kazi because I need my own money.
Unaweza kuwa dependent kwa
Siwezi kumtegemea mtu yoyote.
basi yeye unaweza kuruhusu mwanaume aka dependent kwako. Yaani everything wewe.
Siwezi pia kutegemea kwa 100%. Ila I'm okay with my boyfriend saying kwamba babe, nisogeze na kusogeza vizuri tu na kutumia.
Sasa mimi nisogeze kila siku. Mimi ni broke, nisogeze kila siku.
Siwezi huyo ni Mario, mimi siwezi kudate na mwanaume, siwezi kudate na mwanaume Mario.
So you care about money, you see? That's so Mario.
Hivi unaelewa kuna mwanaume ambaye hana na anatafuta na ambaye hatafuti.
Anatafuta kini apati. Every day apati.
Bro, be reasonable.
Yaani anatafuta apati kila siku anakuelemea wewe. Can you date him?
Siwezi kudate na mwanaume Mario.
Where's date him mtu maskini broke guy? That's fine. No.
Unaniweka maneno. I didn't say that.
Oya.
I didn't say that.
Kido ile ndicho ulichomaanisha.
Sijamaanisha hicho. Nimesema kwamba siwezi kudate na mwanaume ambaye anapenda kitonga.
Lakini nimesema ana hustle, ana
Huyo siwezi kudate. Nimesema I can date a guy ambaye bado anajitafuta.
lakini hapati kila siku.
My guy is still anajitafuta. So
Achana na huyo, huyo si anajiweza weza.
chana mimi kaka, unaniweka maneno, tutagombana sasa hivi.
Nasema yule bro. Bro, kwani kama naniliu.
Broke aje?
Kama nani yule?
Kama wewe.
Me, I'm not broke.
You
Wait. You know I'm not broke, man. Man, yo. Wait, I can handle my thing, I can handle my girl, I can handle everything.
tumalize show ni are you rich?
I'm not rich, yet I'm not broke.
Sasa lakini kuna mtu anakudate wewe na kuna mtu anakupenda wewe. So what about that?
Sio kwa sababu ni rich wala sio kwa sababu ni broke. Sasa mimi ningekuwa kwenye level ya broke broke broke.
Ewa, tuondoke bana. Tuondoke bana.
Ningekuwa kwenye level ya broke broke broke, asinge ni date.
Tuondoke kaka, tuondoke.
Mimi najua wanawake.
Tuondoke kaka, tuondoke.
Mimi najua wanawake.
Unajua nini? You don't know.
Mimi najua wanawake.
Basi you don't know me.
Wewe ni nani?
Mimi sio kwenye, mimi ni other gender.
Wewe si mwanamke?
Other gender.
Mtoto wa 2000. Oya, noma sana. Leo ilikuwa ni siku, kesho pia ni siku. Hapa hapa Ushuani. Same time, same place. Kule Instagram natumia modo_255.
Kido TZ. Mwah.
Tukutane kesho Ijumaa, mimi nakukubali ile mbaya. Weekend ndio.